Hello, habari. Naitwa Isa Mlindwa kutoka Biashara Mtandaoni. Karibu katika utangulizi wa mafunzo wa kuagiza bidhaa kutoka China na kuleta hapa Tanzania. Na lengo la mafunzo haya ni kupeana elimu sisi kama wafanyabiashara ya kuagiza bidhaa kutoka China na kuleta hapa Tanzania na kuinuana katika sekta ya biashara kwa ujumla. Na hii si tu kwa wafanyabiashara bali hata kwa watu binafsi ambao wanahitaji kuagiza bidhaa moja moja na kuleta hapa Tanzania kwa matumizi yao binafsi. Na leo wewe kama mfanyabiashara nitaenda kukupa sababu muhimu ya kwa nini unahitaji kuagiza bidhaa kutoka China na kuleta hapa Tanzania kwa ajili ya kukuza biashara yako. So moja kwa moja twende tuangalie sababu hizo ni zipi ambazo ni muhimu kwako wewe kama mfanyabiashara na kwa nini unahitaji kuagiza bidhaa kutoka China. So let's dive in. Na sababu ya kwanza ni kupata bidhaa kwa bei nafuu. China ni moja ya nchi yenye viwanda vingi na masoko mengi ya biashara. Uwepo wa viwanda vingi China imepelekea viwanda kuingia kwenye masoko ya uuzaji moja kwa moja. Hivyo kama mfanyabiashara atanunua bidhaa katika idadi kubwa, ina maana ana uwezo wa kununua bidhaa kwa bei ya kiwandani. Na nikielezea idadi kubwa haimaanishi uanze na pisi 1000. Hata kwa pisi kuanzia 30 mpaka 100 unaweza kuuziwa kwa bei ya kiwandani. Sababu ya pili, kupata bidhaa zenye utofauti. Kumekuwa na kasumba kubwa kwa wafanyabiashara wengi kuuza bidhaa zinazofanana na kufanya kusiwe na utofauti wa bidhaa. Hii hupelekea kuwa na bei moja ya manunuzi kwa kuwa wote wamenunua kitu kimoja kinachofanana. Ila uwepo wa viwanda vingi nchini China unamsaidia mfanyabiashara kuleta bidhaa zenye utofauti nchini na kumpa nafasi ya kupanga bei itakayompa faida zaidi. Na kwa nini wewe kama mfanyabiashara uuze bidhaa sare sare na wenzio? Sababu ya tatu, kukuza biashara. Ni ndoto ya kila mfanyabiashara kuona biashara yake inakuwa na kuweza kukuza mtaji wake kila mwaka unapopinduka. Biashara yako haiwezi kukua kama unategemea kununua bidhaa kutoka kwa mfanyabiashara mwenzako ambaye anakuuzia kwa bei ya jumla hapa nchini. Ili biashara ikue na mtaji ukue, inabidi uuze kwa mifumo yote miwili, yani jumla na rejareja. Kununua bidhaa kwa bei ya jumla ni kujiweka nafasi ya mwisho katika cheni ya kupata faida. Hapa nitakupa mfano mmoja. Wewe kama mfanyabiashara, imagine uko hapa Tanzania na unanunua bidhaa kwa wauzaji ambao wako hapa hapa Tanzania tena kwa bei ya jumla, ambao au tuseme hao wafanyabiashara wapo Kariakoo tuseme, maana ndio soko kubwa. Unaenda unanunua kwao kwa bei ya jumla, lakini bila kufikiria kwamba wao pia wamechukua hizo bidhaa kutoka labda nje ambako waliuziwa kwa bei ya kiwandani. So wakija hapo wanakuwa na fursa kubwa sana ya wao kuuza aidha kwa bei ya jumla ama kwa rejareja. Hiyo inakuwa ni juu yao kwa wao kuuza kwa bei ya jumla ama kwa bei ya rejareja. So ukiangalia hiyo cheni nzima ya kwamba kuna kiwanda, kuna mtu ambaye amenunua kiwandani ambaye amechukua kwa bei ya kiwandani, then anakuja kukuuzia wewe kwa bei ya jumla na pia ana nafasi ya kuuza kwa bei ya jumla na rejareja. So unaona kabisa wewe unakuwa ni mtu wa mwisho kupata faida katika biashara. So ni vizuri wewe kama mfanyabiashara kujitambua na kuweza kupata elimu ya kununua bidhaa moja kwa moja kutoka China na kwa bei ya kiwandani. Sababu ya nne, kupunguza gharama ya kuendesha biashara. Mfanyabiashara yote anapoanza biashara hukutana na gharama za kuendesha biashara kama vile mtaji anaoanza nao, kodi ya pango au frame, leseni na vitu kadha wa kadha. Kama hutofanya biashara ambayo itaweza kukufanya upate faida kubwa, inamaanisha hizo gharama zitaua biashara yako. Kwa gharama ndogo ya bidhaa nchini China, inaweza kumsaidia mfanyabiashara kupata faida kubwa na kuweza kupunguza gharama za kuendesha biashara. Sababu ya tano, kupata connection. Kama mfanyabiashara, ni muhimu kutengeneza mahusiano mazuri na makampuni, wafanyabiashara pamoja na viwanda. Hii itakusaidia kujenga na kukuza biashara yenye uaminifu. Suppliers wengi au wauzaji wengi wa China hupenda wateja wanaonunua bidhaa mara kwa mara kwao, na hii hufungua wigo mpana wa biashara, na wakiona unauza sana bidhaa zao huanza kukuamini na kuingia kwenye makubaliano ya kimkataba na wewe kwa kukupa bidhaa zao uuze na kuwalipa baadaye. Na imani umepata uelewa wewe kama mfanyabiashara ya kwa nini unahitaji kuagiza bidhaa kutoka China na kuleta hapa Tanzania. So tukutane katika session ya pili ya mafunzo haya ya kuagiza bidhaa kutoka China na kuleta hapa Tanzania. Shukran sana na asante sana.